Uwezo wa kuingia fainali tunao, na tukiingia fainali ndio tutakuwa timu ya kwanza Tanzania kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho.
Si mara ya kwanza lakini Che Malone kupiga pasi karudi golini na ikaleta madhara.
Hii mara ya sita. Hii mara ya sita afu kuna mechi ambazo ni potential. Na CAF ameshatuposti au hujaona?
Wa klabu bingwa
Na Mama Samia ameshatuposti, hujaona?
Che Malone Fondoh kupitia ukurasa wake wa Instagram muda mfupi nimetoka kutazama, amewaomba radhi mashabiki, wanachama wapenzi wa Simba na kama familia nzima ya soka kwa makosa yake ambayo amekuwa akiyafanya mchezoni, ingawa nimesoma pale SMS ama comment za baadhi ya wadau pia, wengi wamemwambia tu ni hali ya kawaida kwa sababu ni makosa ya kimchezo. Nadhani yeye anachokizungumzia ni tukio, alipokea mpira kutoka kwa Yusuf Kagoma akapiga back pass kwa Musa Kamara, lakini bahati nzuri mchezaji wa Bravo alikuwa karibu pale, bang, watu wameweka kwenye wavu. Nadhani ameamua kuomba radhi. Kwanza tuanze kiwango cha Che Malone Fondoh, lakini aina yake ya uchezaji si mara ya kwanza, lakini Che Malone kupiga pasi karudi golini na ikaleta madhara.
Hii mara ya sita. Hii mara ya sita afu kuna mechi ambazo ni potential. Na pamoja na kwamba ameomba radhi, lakini haifutiki kwamba amefanya makosa. Unaelewa? Lakini tujiulize kwa nini anakosea yeye tu peke yake kila siku?
Mara nyingi.
Na sio yeye tu peke yake, kwa nini anakosea makosa aina moja?
Kwa mbele kitendo cha kupenda kupiga mipira kurudisha golini dhidi ya Constantine away.
Kwa nini anakosea? Dhidi ya Constantine alichomesha mara mbili. Mara ya pili kazaa goli. Alitoa pasi ya kichwa ikamkuta forward akascore. Dhidi ya Al Ahli Tripoli alichomesha. Dhidi ya CS Sfaxien dakika za mwanzoni kabisa Benjamin Mkapa the same kosa alifanya. Katoa pasi tukafungwa dakika za mwanzoni. Mechi, kitu ambacho kilipelekea mechi ikawa ngumu sana. Pamoja na kwamba tuli equalize kwa kupitia Kibu Denis mpira wa kichwa, lakini mechi ilikuwa mpaka dakika 97. What if tungefungwa? Maana angekutengenezea mazingira magumu ya kutokuwa qualify kwenda kwenye robo finali ya kombe la shirikisho.
Yaani hapa najaribu kukuelewa vizuri, unazungumzia makosa umehesabu ambayo Che Malone ameyafanya. Umezungumzia mchezo wenu dhidi ya Constantine away, umetaja mchezo dhidi ya Sfaxien Benjamin Mkapa, umezungumzia dhidi ya FC Al Ahli Tripoli, umezungumzia dhidi ya FC Bravos. Kwa maana ya kwamba ingekuwaje michezo yote hii ambayo makosa ya Che Malone mngepoteza?
Tungefungwa. Na mmoja tulipoteza Constantine. Hii mitatu ni kwa sababu ni kwa sababu tulishinda.
Away.
Kwa hiyo inapunguza machungu au makosa aliyoyafanya yeye Yes, hata jana baada ya sisi ya kufungwa bao moja ambao tumechomeshwa na huyo Che Malone, pasi mkaa inaitwa ile.
Baada ya kupata ushindi.
Karudisha back pass ikamfikia forward jamaa akascore. Kama tusinge equalize, maana yake leo ukiamka asubuhi, tungeamka asubuhi nchi nzima inamzungumzia nani? Che Malone Fondoh. Lakini makosa yake yanapungua makali kwa sababu tumequalify, unaelewa?
Timu imeshinda na mmefuzu.
Na tumefuzu. What if tusingefuzu jana? Maana yake leo nchi nzima ingekuwa nani? Che Malone Fondoh kasababisha hiki. Kwa hiyo sisi tuseme kwamba ni kweli tunafahamu mpira una makosa ya kibinadamu. Na tunajua kweli hakuna mwanadamu aliyekamilika. Kila mmoja anafanyaje? Anakosea. Unaelewa vizuri? Yes, na kama kila mmoja anakosea, na sisi tunaamini hata kuna vitabu vya dini, kosa sio kosa, ila kurudia
Kosa ndio kosa.
kosa mara ya kwanza tunakusamehe kibinadamu. Hata mara ya pili pia tunaweza kukusamehe. Lakini Chidi, mara ya kwanza umekosea, ile ile kosa tumekusamehe. Mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, brother.
Sawa dokta, yule kama binadamu ni mchezaji, lakini ukiacha kuwa yeye mchezaji ni binadamu kama mimi kama wewe. Ana kichwa, ana ubongo, kuna kitu kinaitwa saikolojia. Benchi la ufundi wapo wataalamu wa masuala ya saikolojia. Labda kiufundi na kwa ufahamu wako upande wa sports, benchi la ufundi wanapaswa kufanya nini kwa Che Malone, labda at least kupunguza matukio kama haya, kwa sababu kila mchezaji na aina yake, huenda ni aina yake ya uchezaji kwamba anapenda kila anapocheza anamtazama golikipa wake anamrudisha mpira.
Mimi niseme tu nitoe rai kwa viongozi wa klabu ya Simba. Wanaongozwa na kwa mwenyekiti wetu wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu, wakae chini na mchezaji Che Malone Fondoh.
Wamkae chini, wakae naye, wazungumze naye, wajue nini ambacho kinamsibu. Inawezekana akawa na matatizo mengine sisi hatuyajui, labda anashindwa kuyaweka wazi, labda matatizo ya kifamilia, labda psychological problem inawezekana, labda matatizo personal. Ni wakati sahihi sasa wa klabu ya Simba viongozi kukaa naye chini na kujua nini kinamsibu, kwa sababu sio jambo la kawaida mchezaji kukosea, ni sawa, ni jambo la kawaida, lakini sio makosa yale yale mara sita mfululizo kwa mechi sita mfululizo, aina ya kosa lile lile la kutoa pasi kwa adui.
Kosa moja.
Kuna shida hapo, kuna shida pahala.
Kwa maana
Mimi kwa uwezo wangu mdogo wa kufikiria mzee za Cuba, kuna shida, sio nzuri
kwamba sio jambo la kulichukulia kwa kawaida.
na sio la kawaida. Hatuwezi kulilea. Yaani jambo la shida ya Che Malone ilianza kama mchubuko, kamkwaruzo kwenye ngozi, sasa kamezaa kidonda.
Kwa hiyo yani kwa macho ya nyama mtu anaweza kaliona ni jambo la kawaida.
Sio la kawaida hilo, sio jambo la kawaida. Kuna shida pahala. Ndio maana nakwambia lazima viongozi wa klabu ya Simba wakae naye chini, wamuexhaust, wamuexplore. Shida ni nini ambayo?
Sio kwamba mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa.
Hapana. Ni mchezo wa makosa lakini sio ya kujuhudia. Mbona makosa hayo hayafanyi Mohamed Hussein? Kwani Mohamed Hussein akosei? Shomari Kapombe, Abdulrazak Hamza sajifunga mechi ya Constantine. Mbona hajarudia mechi tano zilizofuata? Mechi ya JKT Che Malone alifanya the same. Mechi ya Ken Gold alifanya the same Che Malone. Nami Dr. Mohamed Hamisi nilisema uongo. Mechi za ligi kafanya tatu, za kimataifa kafanya nne. Tena kuna mchezo potential. Tunakwenda kuna robo finali ya CAF Confederation Cup. Tunakutana na timu kubwa ngumu. Unakutana na Zamalek na unakutana na mtu kama RS Berkane, ASEC Mimosas. Makosa kama yale unaadhibiwa asubuhi brother.
Dokta, tumezungumza mengi lakini kwa wanaokutazama unajua interviews zinaenda mbali sana. Che Malone Fondoh ujumbe lazima utamfikia. Anakutazama sasa, we unamwambia nini kama Dr. Mo? Msemaji wa tawi la Simba VIPA.
Mimi kama mshabiki wa Simba na mwanachama wa klabu hii kubwa barani Afrika, mwanachama niliye hai, kwanza nampa pole.
Anakutazama Che Malone, watu wanakufuatilia
Inawezekana kuna wakati mgumu anapitia, sisi hatufanyaje, lakini pole yangu mimi haendi hivi hivi. Pole yangu mimi nakwendaka kwanza, anatakiwa ajitathmini. Yaani Che Malone Fondoh anatakiwa akae chini.
kwamba unamwambia Che Malone ajiangalie,
Kama mimi nilivyoenda, yes, kama mimi nilivyoenda mwisho wa mwaka, sio nimeenda nimekaa nikawa niko likizo, nikawa huonekani kabisa, nikawa jitathmini mwaka mzima nimefanya nini, makosa yangu ni yapi, niwekeze nini, au uwekezaji wangu unaofanya kwa nini nimeferi, sababu za kuferi ni nini.
huonekani nje ya nchi.
Kuna namna ambavyo unatakiwa ujitathmini wewe ili uweze kufanikiwa. Kwa hiyo cha kufanya Che Malone anatakiwa ajitathmini, kwa nini anapitia situation kama hii. Kama kuna shida ambayo yeye anaijua awaeleze viongozi, sababu hawezi kueleza si wanachama wala mashabiki. Awaambie viongozi, watamsaidia kwa karibu. Wanasaikolojia Simba pale wako wengi, watasolve tatizo lake, atarudi kwenye normal situation. Ni mchezaji mzuri, lakini overconfidence ambayo anayo inamletea shida sana.
Dokta, tutazungumza sana lakini waandishi wa habari ni wengi na bado mambo ni mengi. Nadhani watu wanataka kufanya interviews nyingi sana na wewe siku ya leo. Maswali yangu mawili ya mwisho utajibu kifupi sana. Simba umemtazama kwa msimu akionyesha performance bora sana kwenye michuano hii mpaka anafuzu, ama umeona ni performance ya kawaida ambayo benchi la ufundi linapaswa kufanya zaidi
Ni performance nzuri, lakini we need na tuna deserve kufanya zaidi ya hapa ambapo tumefanya. Ukiangalia kimfumo hata jana, shida Simba bado tuna shida kwenye eneo la uzuiaji, namna ambavyo tuna concede magoli eneo la mstari wa mwisho, lakini pia kuna eneo la kuzitumia nafasi ambazo tunazipata. Mchezo mzima ulikuwa na mashuti 25 ambayo Simba amepiga. Ni mashuti 10, mashuti matano tu ambayo ni shot on target. Chance 11. Chance za wazi zilikuwa chance 4. Unanielewa? Katika chance 4 za wazi, chance moja tu tumeitumia Lionel Ateba. Maana yake tuna shida kwenye eneo la finishing, kwenye kuzitumia nafasi ambazo tunazitengeneza.
kwenye eneo la umaliziaji? Hilo moja. La mwisho, mmefuzu ama mmequalify robo finali, si mara ya kwanza na imekuwa ni mara nyingi zaidi, na mpaka ndugu zenu ama watani zenu Yanga wamekuwa wakiwatania, mnaitwa mwaka robo. Simba wanamuona akisalia hapa kutokana na namna anavyocheza, ama ndo gari limewaka
Gari limewaka hapa ni mpaka finali. Sisi uwezo wa kuingia mpaka finali.
mpaka
Uwezo wa kuingia finali tunao, na tukiingia finali ndio tutakuwa timu ya kwanza Tanzania kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho.
Niwaalike tu mashabiki wenzangu wa klabu ya Simba wajitokeze kwa wingi tarehe 19 Benjamin Mkapa kuja kuisupport klabu yetu ya Simba, tupate ushindi dhidi ya Constantine, hii tuongoze group. Hii robo finali yetu iweze kuwa nyepesi na hatimaye kwenda kwa nusu finali.
Timu zote mbili za Tanzania zinakwenda robo finali.
Simba ndo anakwenda mpaka dakika, ndio mwenye uhakika. Kuna wengine hawana uhakika. Mbona unapenda kurahisisha? Sisi ndio tuna uhakika, tumeshaondoka.
Wa klabu bingwa nazungumzia.
Na CAF ameshatuposti au hujaona?
Wa klabu bingwa nazungumzia.
Na Mama Samia ameshatuposti, hujaona? Wale wengine hawajapostiwa kwa sababu bado.